Hii nchi Mama Samia, ufisadi umekushindeni. Ufisadi tu unalitoa ripoti na CAG hii hapa. Mama Samia, wizi huu umefanyika, ufisadi umefanyika. Kwa hivyo hakikisha unaondoa ufisadi. Umeshindwa kuondoa ufisadi, umefeli kuondoa ufisadi. Kwa hivyo maana yake nini? Hufai, ondoka wewe na chama chako nyote, mshachoka, hamwezi tena kuongoza nchi hii. Sasa kitu gani kinachokufanya, ubora gani uliokuwa nao wewe kwamba unataka tena kuendelea? Kwa faida ya nani? Mtanzania gani anafaidika na urais wako wewe na Samia? Lakini ukija kwenye nini, kwenye ajira za watu, wewe umeingia madarakani, nchi hii ilikuwa na watu milioni 10 hawana ajira, CCM vijana hawana ajira Tanzania nzima zaidi ya milioni 10. Sasa nyewe mnang'ang'aniza lazima mkae madarakani kwa faida gani? Kwa umuhimu gani? Kwa ubora gani? Mnashindwa kutoa ajira kwa vijana. Sasa hivi kuna vijana zaidi ya milioni 12 hawana ajira. Kila siku reti grafu inapanda tu ya ajira. Sasa mnataka kung'ang'aniza mbaki madarakani kwa faida gani? Kwani sio Tanzania sisi? Kwani nyinyi nchi pekee yenu hii? Nyinyi mshakoroga, mshashindwa kuendesha nchi. Leo waziri mkuu anasema mwenyewe, oh, sisi tumetoa bandari kwa mfalme wa Dubai kwa sababu sie tumeshindwa kudhibiti wizi. Hiyo ni failure. Hapo hapo utakuwa ujiuzulu wewe na serikali yako nzima. Sasa wizara inaingiza mapesa mabilioni kwa mabilioni, unasema tumeshindwa kuzuia udhibiti. Kwani wewe Mwarabu malaika? Yeye mwenyewe mwizi kuliko wezi wengine. Sasa yeye hata tukipata Mwarabu Mama Samia utagawana wewe na yeye. Kwani nasema hivyo? Kwa sababu katiba iliyokuwepo sasa hivi inakuruhusu Mama Samia, unaweza ukachukua pesa yote ya Tanzania wewe peke yako kuondoka nayo bila ya kuingizwa kwa sababu ya katiba. Ndio maana hutaki kubadilisha katiba, unataka ufisadi uendelee, unataka nawe kuifisidi nchi. Sisi hatutaki machafuko wala hatutaki fujo, lakini tunakwambia kama mambo haya yataendelea, wazee hatutakuwa nyuma, tutakuwa mstari wa mbele, na kama itatokea lolote, potelea mbali, wacha liwe la kulua. Lakini safari hii